Shirika la wambea duniani Shilawadu lina ubuyu kwamba eti dada yetu Video Vixen Video Queen Tunda amepigwa chini na sponsor wake. Inasemekana lakini kwamba sponsor huyo ambaye ndo alikuwa anamweka mijini kwa mitonyo mitonyo, Shilawadu wanasema eti sponsor wa dada yetu ambaye walikutana karibu miaka miwili iliyopita, pesa sabuni ya roho, sponsor akaanza kumpiga sopsopu dada yetu, mahoteli ya nyota 5, sister akanunuliwa nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 100 Kijichi huko, akapangishiwa bonge la mjengo Sinza. Inasemekana kwamba eti dada yetu alikuwa anatumia zaidi ya milioni 10-20 hivi kwa mwezi. Wazazi wake wakanunuliwa mandinga rafo hizo. Kule alikopangishiwa Sinza, kuna kipindi akakengeuka, ndo akawa anaishi na ndugu yetu Young Dee. Kama unakumbuka ile story, Young Dee sijui kakamatwa na polisi, mara sijui nini, mara sijui amegombana na girlfriend wake ambaye ni Tunda, mara Young Dee akarudi kwa Max. Sasa kumbe sponsor alishtukia ule mchongo, ndo maana Tunda ikabidi ahame ule mjengo, alafu akamtumia wazee Young Dee. Mapenzi yakarudi upya kati ya Tunda Video Vixen na sponsor wake tajiri mwenye mitonyo inasemekana. Lakini mara mbona watizama chini Salome wangu, ayo mapenzi ya jungu, inama kidogo, shika magoti, nimesimama kama ngongoti, mtoto Jojo sio roboti. Tunda akaonekana kwenye hiyo video. He, Shilawadu, Shilawadu, na waona mnakula tu ubuyu. Sasa inasemekana kwamba eti kumbe Chibu Dangote Diamond na Tunda kwiching kwiching. Unaongea na mimi au unaongea na simu? Wakati watu hawaamini amini hayo mambo. Mara juzi kati hapa niko zangu Zanzibar kwenye Full Moon Party. Diamond ali perform kule. Nikamuona mtoto mzuri Tunda amekaa na Ambalulu wanaangalia show. Kufikicha fikicha namuona jembe la karibu na Diamond Qboy msafi amewashika mabega wanaangalia show. He, kufikicha fikicha namuona mpiga picha wa Diamond Kifesi kajivuta na Tunda wameenda baharini wananongonezana. Nikasema Chibu sio mtu wa spoti spoti. Kumbe bwana, baada ya hapo sponsor kapata habari, Shilawadu wamemfikishia. Shilawadu, Shilawadu, na waona mnakula tu ubuyu. Shilawadu wanasema penzi kati ya Tunda na sponsor wake limevunjika, kisa Chibu Misimo. Shilawadu bwana wamepata mpaka sauti za dada yetu akimbembeleza sponsor. Hapa Tunda anajielezea safari ya Zanzibar.
Mimi nilienda Zanzibar, sikwenda kwa Diamond, nilienda na Poshi na bwana yake Poshi Mchina yule. Kama una namba ya Poshi mpigie kabla sijampigia mimi.
Sponsor akauliza Poshi ndo nani?
Umjui Poshi yule rafiki yangu ule wa Kariakoo, alikuwa anakaa Kariakoo, nikakwambia mpata bwana Mchina amemoa. Ndo alinipigia akaniambia twende, bwanangu anaenda, yule bwanangu nataka twende naye kule, twende. Nikaambia, kaondoka hapa na Poshi na bwanake Mchina, nikaenda kule. Nimefika kule tumeangalia show siku ya pili tukarudi. Asubuhi tu kia tulichelewa kwenye show yenyewe. Huyo Diamond mwenyewe mimi hajaniona uso wangu wala sikufika mbele ya jukwaa, show ilikuwa imejaa. Sasa wewe ndo nikashangaa huku nyuma story kwamba mimi nimeenda na Diamond. Diamond hajaniona, Mungu shahidi, ajui hata kama nilikuwa kwenye ile show.
Tunda akaendelea kumshauri sponsor asiwe anachukua maneno ya watu.
Ukipewa kitu unatakiwa ufikirie mara mbili. Wewe usiwe mtu tu kwa sababu na washikaji zako kuchukua akili wewe. Wale wanataka hela kwako, wanaweza kukwambia chochote ili wewe wakutengenezee mazingira wakae vizuri, wachukue hela. Kwa wewe ni mtu mzima sasa hivi, hivyo vitu vinabidi muda mwingine Uachane nao, hata hizi kampani mwenyewe achane nazo. Wewe maisha yako, serikali yako ya kichwa ndio iwe mfafanuzi. Ukipata jambo ndio umeletea na picha, haya asante, nenda. Lakini inakuwaje mtu anakuja kuambia eti kwa sababu mimi labda mtu aniona Zanzibar nimesimama huko nyuma, akisema hapa nikimwambia alimfuata Diamond itakuwa kweli, kwa sababu kuna hii story moja mbili tatu. Umeona?
Inasemekana kwamba eti mpaka wazazi wa dada yetu Tunda imebidi waingilie kati kumbembeleza sponsor.
Hatushindi.
U-Heard?